Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Nipo na gazeti la Nipashe, Uhuru, Mwananchi, Habari Leo pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe, habari ya kwanza. Mheshimiwa Mwigulu asema hatupaswi kupuuzia viashiria vya uvunjifu wa amani. Viashiria vya uvunjifu wa amani hatupaswi kuvipuuzia, whether ni kidogo ama ni kikubwa. Watu wanakula na wewe sahani moja. Kuna issue ya kula na wewe sahani moja, natamanigi watu waniambie wewe nakula na wewe sahani moja. Kuna kipindi cha njaa unawakumbuka, unampigia oya bro, ni aje? Shwari, ulisema utakula na mimi sahani moja, ipo wapi tuje tule bana? Njaa unakuta imekukunguta vilivyo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Lakini utafiti wa baini mamilioni wasiopiga mswaki usiku. Kuna hii biashara ya kukariri kwamba asubuhi ndo siku ndo muda wa kupiga mswaki. Kumbe kuna kupiga mswaki kila baada ya kula, asubuhi, mchana na jioni, lakini usiku kabla ya kulala kuna takiwa kupiga mswaki. Kuna jiuliza, napigaje mswaki muda wa kwenda kulala? Kwani nimekula nini? Tuafikia hapo mdomo unanuka, wadudu pale wanajivinjari kwenye mafizi humo. Fanya mchezo nini? Lakini habari kuu Nipashe, zuio la mikutano laibua mjadala, viongozi wa dini, wanasheria na wanasiasa watoa mitazamo tofauti. Wametoa mitazamo gani? Soma habari hiyo ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Lakini wasichana wavuvi wanavyopiga pesa kwenye vizimba vya samaki, si unaona hawa hawawezi kuomba kutumiwa hela ya kutolea. Kuna mwingine anasema, kuna wasichana wanavua nini? Ile ni kazi ya kiume, kazi ya kiume kwenye vizimba vya samaki wanapiga hela. Hakusumbui cha buku ya nauli wala buku ya vocha. Safi. Ndio wife material. Mbona mjaweka na namba zao za simu gazeti la Nipashe? Mngeweka namba za simu hapo. Lakini habari ya masikitiko, Marekani Irani zarejea vitani. Alama zilizo kumbe ni habari nyingine. Kuna mmoja akasema, kwa hiyo kunaambia, tulisema hamna mtu kumlipulia mwenzake sijui mabomu. Ishwa, na sisi tunalipua tena. Jamani Trump, si swala la kuongea tu hii jamani. Nachoka mimi mambo ya vita haya. Lakini habari nyingine inasema alama zilizoachwa na mzee wa miaka 100. Ni alama gani hizo? Mzee wa miaka 100. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. We mzee wako mpaka sasa hivi amekuachia alama gani zaidi ya fimbo za mgongoni? Lakini tunashukuru bwana. Kuishi miaka 100 si kitoto, si mchezo. Moja kwa moja sasa tugeukie habari katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linasemaje? Vikosi vya Marekani Irani vyaendelea kuvimbiana. Niwaambie sisi tunajua Trump, sisi tunajua Mohamed sijui nani huyu nani sijui anaitwa. Ukurasa wa 17 gazeti la Uhuru. Lakini Mheshimiwa Rais Samia avutia uwekezaji wa tija, asema serikali itazidi kushirikiana na sekta binafsi, azungumza na Dangote Ikulu kutoa maagizo. Na kuna habari nyingine hapa inasema Mheshimiwa Wasira awadokeza jambo wa Tanzania. Ni jambo gani hilo Mheshimiwa Wasira amewadokeza wa Tanzania? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Stephen Wasira amewataka Watanzania kuhifadhi na kuishi kulingana na urithi wa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Wasira alisema hayo juzi katika mahojiano. Mahojiano gani hayo? Soma habari hiyo ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Mwananchi. Mwananchi linasema je, tetemeko la angamiza laacha vilio Venezuela. Poleni sana ndugu zetu wana Venezuela kwa ajili ya masaibu hayo iliyowakuta. Sisi huku tunaishiaga tu kusema takuletea tetemeko la maneno, takutetemesha, au tunaishiaga tu kutetemeka kwa baridi. Kuna baridi inatetemesha kiasi kwamba mpaka mifupa sio inafanya nini, lakini huko anapigwa ile tetemeko ile ambayo tunaonaga sisi tu kwenye movie. Sasa ile ombea tuone kwenye movie, lakini sio dhahiri hivi uone live. Mchezo ni poleni sana. Lakini kuna vile vitanda naonaga vya kuzuiaga tetemeko vinajifunga shwa, vinatumbukia shwa. Sasa ile we itumbukie na wasikuone, si ndio inakuwa ndo kaburi lako hilo la moja kwa moja. Nachoka mimi. Lakini Mwananchi habari kuu inasema agizo la Mheshimiwa Katambi la pasua vichwa ni kuwataka wamiliki wa hoteli na nyumba zote za kulala wageni kusajili wageni kwa kutumia vitambulisho vya taifa. Wadau wafunguka hapa sasa. Mheshimiwa alitaka Ukifika unatoa NIDA inaskaniwa. Je, huo kama imeunganishwa kwenye mfumo na mtu anachiti, itatuma taarifa, we mkeo yuko kule ameingia na niliu. Ameingia Ebeneza Lodge. Kuna wengine wanachitigi mpaka kwenye lodge zenye majina ya Bible. Usitende dhambi lodge, mtu ndo inakuta imejaa kuliko zote. Nafanyaje sasa? Lakini dondoo muhimu anasema kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, takriban watu milioni 27.18 wamesajiliwa na kutambuliwa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilikadiria idadi ya Watanzania mwaka 2026 itafikia milioni 70.04. Hao 04 ni kina nani basi? Tutaijua hapo baadaye. Safari ya elimu yenye mapambano, ripoti maalum inayopatikana ukurasa wa 3. Ni wanafunzi wenye mahitaji maalum katika kitengo cha elimu maalum shule ya msingi Nia Njema wakifundishwa na kutumia video picha. Picha na Elizabeth Edward tunaona hapa wakifundishwa wanafunzi hapo. Umeona wanafunzi wanafundishwa kupitia video picha. Sisi tulikuwa tunachorewa kompyuta kwenye ubao. Hapo mwalimu anagusa tu sha sha sha. Safi kabisa. Ukweli mchungu, magonjwa ya moyo yakiongezeka. Hapa lazima kuna issue ya mahusiano imeongeza mambo ya ugonjwa wa moyo. Lakini kazi za kitafiti zimeonyesha kuwa magonjwa ya moyo yanaongezeka kwa kasi, huku idadi kubwa ya wananchi wakiishi na magonjwa hayo bila kuyafahamu na kuyadhibiti. Mikoa ya kanda kaskazini inatajwa kaskazini. Oh, chuga hiyo, chuga hiyo, oh, chuga. Ila waona hapa wamechora mchoro la moyo. Unakumbuka kule shuleni tulikuwa tunachoraga moyo kama huu. Moyo. Huu moyo. Ilitusaidia nini? Atricle, vena cava. Huku na huku unachora moyo hapo na ukariri. Imewasaidia madaktari huko kwenye upasuaji wa moyo kule JKICU. Safi kabisa. Tutoke katika gazeti sasa la Mwananchi tugeukie gazeti la Nipashe. Nipashe tayari, Uhuru tayari. Twende katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania linasemaje? Babu adai mbwa kichaa bado anazurura. Babu adai mbwa kichaa bado anazurura. Babu ungetoa na suggestion labda wakamate wapelekwe Iringa. Nasema Iringa kwa ajili ya ulinzi, msiniwekee maneno. Sasa babu mpaka akasema mbwa kichaa bado anazurura, maana ana jambo lake babu. Unashangaa mbwa akifungua zile sehemu za mishikaki mtaani kwenu zinapungua, ujue kuna issue hapo, labda watu wa mishikaki. Tunaonaga kwenye zile habari tunasomaga hapa, mtu wa mishikaki akamatwa akichinja paka na mbwa. Asubuhi jioni ile unakuta mishikaki mitamu inamwagika mafuta fulani. Hey, kumbe watu wamepiga tu dogi hapo. Lakini habari nyingine inasema tozo huduma za kipolisi kwa wananchi zapigwa marufuku. Tozo huduma za kipolisi kwa wananchi zapigwa marufuku. Kuna zile tozo tozo tozo. Tozo. Mwezi wangu nini tozo. Tozo. Marufuku. Imepigwa marufuku na nani na ilikuwaje? Soma ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Miundombinu bora, injini ya tija ya maliasili utalii, habari inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo. Lakini serikali yaanza kubana matumizi, yasitisha ununuzi magari mapya ya kifahari, watumishi wanyimwa, wengine watumia ya binafsi. Kumbe wamenyimwa sasa magari. Sasa hapo kwenye issue ya magari, mimi nilikuwa na suggest kuwe na mwendo kasi ya wewe unataka viongozi tupande mwendo kasi, mtu wa Pepa Toku. Watu wengine waambia tumieni binafsi sijui nini. Sasa unakuta gari moja ni milioni 358 bilioni ingejenga zahanati sijui nini huko. Safi kabisa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Lakini Mheshimiwa Mwigulu anasemaje? Anasema yanayowakwaza wananchi tunayajua, asema siku si nyingi yatatatuliwa ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais Samia atoa milioni 100 ujenzi shule ya milioni 50, ujenzi shule milioni 100, alafu milioni 50 ujenzi kanisa KKKT. Safi sana, tunashukuru sana mheshimiwa kwa ajili ya changizo. Kwa ujumla ni milioni 150. Moja kwa moja sasa, ladies and gentlemen, tugeukie gazeti la Mwanaspoti na ikiwa ni habari za michezo na burudani.
Katika michezo na burudani, rekodi ya Waafrika 32 bora ni timu 9 zilizoingia 30 bora, 30, ni timu 9, ni timu 9 zilizoingia 32 bora za FIFA World Cup. Mayele wa jana, leo na kesho. Mayele ametetema. Hey, ametetema. Kwenye kombe la dunia. Safi sana Mayele hapo, wananchi mchezaji wetu. Lakini shilingi imegeuka. Mpanzu asaka rekodi mechi 26 assist 10, Faisal mechi 27 mabao 15 assist 7, Mosi mechi 21 mabao 14 assist 0, Okelo mechi 23 mabao 14 assist 7. Itakuwaje? Lakini leo Jumatatu wa Brazil wakiwakaribisha wa Japan saa 2 usiku uwanja wa NRG Texas pale United States of America, ni katika kombe la dunia. Ndugu zangu, kumbuka tu ulikuwa na mimi mchambuzi wako wa magazeti Frank Matthew, na hii ni Pepa Talk. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tuonane asubuhi ya kesho.